Inasemekana kuna mama huyo ambaye amepangisha nyumba moja watu 27, kila mtu kwa wakati wake. Yaani kila alikuwa anakuja anamuonyesha chumba hiki hapa, analipia, anampa mkataba, mtu anaondoka. Kila anayekuja chumba hiki hapa, analipia, anampa mkataba, anaondoka. Mpaka wale watu wametimia 27, lakini kwa waliojitokeza inawezekana wapo zaidi ya hapo. Mpaka heka heka hii kutokea ni juzi baada ya watu, sababu mwezi wa kwanza huu. Umeona eh? Kuna watu wanapokaa huko washamaliza makodi yao, washamaliza mikataba, mwingine anataka kubadilisha mazingira, mwingine anataka unafuu wa maisha. Kwa hiyo watu wameondoka kwenye sehemu zao ambazo walikuwa wanakaa, wamekuja kutafuta chumba sehemu nyingine. Kwa hiyo mwezi wa kwanza mara nyingi watu wanakuwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kawaida kwenye kupangisha nyumba. Sasa imefika kipindi hiyo juzi watu wakakutana karibia wote, wameenda pale wanamtafuta yule mama, yule mama hayupo, namba yake ya simu haipatikani. Wakiuliza pale majirani hawajui amekwenda wapi na nini. Kwa hiyo ikawa kidogo pale tafrani, imekuwaje? Kwani watu wanaanza kuulizwa, ndio kila mtu anasema mimi nimetoa shilingi fulani kwa ajili ya chumba, mimi nimetoa sijui hela kadhaa kwa ajili ya chumba. Lakini sasa huyo mama hayupo na nyumba ikawa imefungwa. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba huyo mama alikuwa anawafanyia uongo, yani alikuwa anawapangisha uongo. Kwa hiyo pale wakajikuta watu wametimia watu 27. Mimi mpaka nakwenda pale nimewakuta baadhi, wengine wakawa wameshaondoka ondoka, wengine walikataa, lakini wenyewe wanasema kwamba walikuwa wako 27. Na kuna kaka ambaye alikuwa ameorodhesha majina ya wote na pesa waliotoa, jumla ilimefika kama milioni 12 na yani huyo mama ambazo alikuwa amezikusanya. Na kuna mwingine anasema kwamba amekopa mkopo vikoba, wamemdhamini, ameweka vitu vyake vya ndani, wamemruhusu amechukua hiyo pesa, lakini pia ameondoka, namba yake ya simu haipatikani. Kwa hiyo yani ndio hivyo. Ila unajua kila mtu alikuwa na maoni yake tofauti tofauti. Kuna watu hapo walikuwa wanasema kwamba inakuwaje watu wote mnawezaje kuibiwa watu wote mjini hapa, mtu anawatapeli vipi na nini? Yani hivyo. Lakini waliotapeliwa kwa imekuwa huzuni na walikuwa wamelalamika. Mwingine anasema mimi kule chumba mimi nishaachia, nina familia, nimelipa pesa, mwenyewe ni dereva bodaboda, anafikiria tena ajichangishe tena atapata wapi tena kodi ya 50,000 50,000 ya miezi 6 karibu 250,000, na ya kumpa dalali ya kulipa tena kwenda kutafuta nyumba nyingine. Kwa hiyo yani ndio hivyo, lakini hizo ndio heka heka ambazo zinatokea, na kama kawaida usiache tu kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu. Kuna mengi, kuna vingi tu utaviona ambavyo vinapatikana mjini humu tunavyokutana navyo.
Huyu mama mwenye nyumba alikuja, nilimpata kwa kupitia dalali ambaye ni inasemekana ni rafiki yake, baada ya kubaini ni rafiki yake, tulikuja hapa kwake, akasema nyumba anapangisha shilingi 100,000 kwa mwezi. Mimi nilimpatia hela yote taslimu 600,000 na dalali nikampa 100,000, jumla 700,000. Akaniambia ataondoka tarehe 28 mwezi wa 12. Ilipofika tarehe 28 mwezi wa 12 nilipokuja hapa akaniambia mkataba uanze rasmi tarehe 1
Mwezi huu wa kwanza.
mwezi huu wa kwanza. Nilipokuja tarehe 1 simu yake ikawa haipatikani mzima. Baada ya kuja hapa nikakuta watu wengi, tukafanya tathmini, nikakusanya watu wote, mimi kujua kiasi gani ametapeli na ni majina yao kama hivyo unavyoyaona hapo.
Wote wametapeliwa
Wao tumetapeliwa, nimeandika majina yao, namba zao za simu na kiasi. Kwa hiyo mpaka dakika hii tumehesabu tumepata kama shilingi 1,012,720,000 alizotapeli.
milioni 12 ndo alizotapeli. Kwa hao wote ni wapangaji ambao waliwaahidi tarehe 1.
Wote ni wapangaji walioahidiwa tarehe 1, lakini kinachotushangaza yeye ni mmiliki, kama ni mmiliki halali wa nyumba, kwa sababu hii nyumba imerisishwa na baba yake, ni huko yeye na kaka zake.
Ni nyumba yao ya urithi. Aha.
Lakini sasa pamoja na yote hatujapata msaada wote, na kakake kama unavyoona yuko hapa, hakuna lolote.
Hamjaenda kushtaki polisi?
Tumeenda kushtaki polisi, wamesema wanajitahidi kumtafuta, lakini
Polisi bado
Kwani yeye siku zote anaishi hapa hapa au mlikutana naye wapi?
alikuwa anaishi hapa hapa.
Sasa hivi haishi.
Sasa hivi haishi.
Na huyo dalali alokuleta hapa yeye anamjua mama?
Anamjua.
Ni mama mtu mzima.
Ndio.
yaani dalali mimi na huyo wote ni mchango wao mmoja.
Kwa hiyo dalali anasemaje sasa?
Dalali tulimkamata, mimi mwenyewe nilimkamata nikampeleka kituo cha polisi Oysterbay, na jana nimepata taarifa zake amezaminiwa. Na ndio niko hapa ili tuweze kufuatilia kwa imekuwaje amezaminiwa. Mimi nadai shilingi 700,000.
700,000. Na kaka hapa.
Mimi nadai 260,000.
Wewe ulilipa ya miezi mingapi?
Miezi 6 pamoja na dalali.
Na udalali chumba kingine.
Moja na nyingine.
Kwa hiyo alikuwa anapangisha vyumba tofauti tofauti.
Mimi kanaonyesha chumba cha upande wa kulia huko. Nikamlipa hapo, yeye nilimlipa na nikalipa na dalali. Aliniambiaje kwamba kuna marekebisho kidogo anayafanya, ataniambia siku 3 itakuwa fresh. Maana mwenyewe aliniambia na mipango ya kuhama na kuhamia Mbezi. Sasa zile siku 3 zilipofika, kabla ya siku 3 limeanza kutokea sekeseke huko. Nataka nije niangalie kuna nini, ndo nakuta sasa wapangaji washafika 17 kwenye hiyo nyumba. Na ninavyozidi kukaa kidogo anazidi kuongezeka, anazidi kuongezeka.
Du.
Mpaka sasa hivi dadangu tupo wapangaji 27 ambao tuliopanga vyumba vitatu.
Mpaka sasa hivi hatuelewi tunaenda wapi, kama wengine sisi tuna familia, familia zetu tumetolewa huko tunapotoka vitu nje. Kama kodi yangu kwangu imeisha na mke na mtoto, afu sasa hata mpaka sasa hivi naenda wapi? Sina na wakati kodi mimi nishampa muda tu, umenipata.
Wakati ushampa ubibie.
Mpaka sasa hivi sielewi tunalala wapi.
Na umeletwa na dalali.
Na mimi nimeletwa na dalali.
Alikuja kwetu akaomba mkopo, ni rafiki yetu, ni jirani yetu wa karibu tu, lakini mambo yake siku hatuyajui. Kama wiki iliyopita hivi ndo tumempa mkopo kama milioni 1 na milioni 2 na 200,000. Hajarejesha hata kidogo tu, na dhamana yake ni vitu vyake vya ndani, na kweli vitu vya ndani anavyo vina thamani ya hivyo ya hiyo hela, lakini matokeo yake leo tumekuja hapa kuja kuangalia ndani hamna hata kitu hata kimoja, ni kama mtu ambaye kwa kashajipanga kukimbia.
Kukimbia.
Sasa kampuni haituelewi. Bahati nzuri kwamba tumekuta baadhi ya vitu viko humo ndani. Tumeomba ndugu zake basi watupe hata ile nusu hasara, watupe vile vitu. Ndugu zake wametukatalia. Kwa hiyo mtihani ni kwamba ninao mimi mwenyekiti nimeambiwa nisimamie zoezi mpaka hela za watu kule kwenye kampuni ziishe. Na sasa hivi hali kama hivyo kwa ngumu, nani ataweza kulipa la kwake na amlipie na mtu? Huo ndo mtihani tuliopata mpaka dakika hii.
Hapa ni kwao.
Hapa ni kwao, ni kwa baba yake. Babake na mamake wameshafariki, ni nyumba yao, kama hizi ni nyumba za serikali. Kwa hiyo hapo ni kama ndio kwao tuseme. Yaani ni mtu hapa hapa, nini mjirani, yaani ni mtu ambaye tunafahamiana naye.
Ni mdada mkubwa.
Ni mtu mkubwa ambaye mtu wa 71, 70. Ni mama mtu mzima ambaye anajitambua mwenye watoto wawili.
Kwa sasa kachukua nani hela za wapangaji na hela zenu za vikundi.
Na za wapangaji na kuna mpaka mara ya mwisho nimekuja hapa nikakuta kuna wapangaji watatu ndo wameingia. Mimi nilifuata tu shida zangu mwenyewe tofauti. Akaniambia nimsubirie nimsainie fomu ya mpangaji wake ambaye anataka kumpa, yani kama vile mkataba, mimi niwe kama shahidi yake. Yaani sijui Mungu aliniepua kitu gani. Ghafla simu yangu ikaita, nikamwambia nakuja, ukimaliza kuandika kabla hujamaliza atakuwa nishafika. Natoka nje narudi ndani nakuta wapangaji washaondoka. Siku ya tatu ya nne ndo nakuja libuka hili kwamba kapangisha wapangaji 20 na ngapi, 27.
Wanae wako
Mwanae ndio huyo ambaye alikuwa anatapeli naye humo ndani ndo kaondoka naye wa kike.
wa kike wameondoka wote.
Kwenye mikopo akichukua analipa miezi 4, ana uhakika.
We
Wewe sema dada yangu, mbona
Ah, wewe sio dada yangu wewe. Wewe jirani yangu yule. Usitaki kuniharibia bwana wewe. Bonge la mtu ile.
Sio masizi tumeiokota na hii ilizi ndio imemdhalilisha
humu ndani
majina watu watapeli anaenda kwa mganga, sijui na
eh,
hii.
mganga anamdanganya nini?
anaenda kwa mganga.
Hii ilizi nahisi kabisa ilizi ilikuwa ni ya kwake. Yaani mimi nasema kitu ambacho sio chochote, yaani sasa hivi nishajivisha magamba. Nishavaa joho na nishajivisha kwamba kufa siku moja kuzaliwa siku moja. Maana huyu mtu ana mtandao mkubwa. Umenielewa? Baada ya ilizi umeiona inawaka moto?
Mmeichoma?
Ilizi alikuja kule tunakusanya marejesho akaidondosha hii.
We.
Kuidondosha mimi nikaiokota, nikaifungua karatasi yake ndani ina majina kama watu 30. Hii karatasi sijajua nani kaitupa, nani kaiweka pale na ilikuwa ina sababu gani. Mwisho wa siku kwenye hii karatasi kuna majina yetu ambao ni mimi na katibu wangu wa kwenye mkopo. Pia naye majina yetu yalikuwepo. Tulichokifanya tukasema kwa sababu kwenye kibanda inaingia watu wengi, tusimkomenti mtu. Tuichome moto. Tukaitia mafuta ya taa ibilisi tukaichoma moto.
Sasa
Lakini imechoma moto ilizi huwezi amini ilizi haijaungua.
we
Imeungua ile tambalala juu ndani imekataa, ilikuwa inachemka kama yani sijui nikwambie nini yani. Na ndio maana watu wanakaa nikwambia huyu kwa hachukui hela za mtu bure. Na hapa tumepata jawabu kwamba baada ya kuchoma ilizi ndio wengi sasa watu wameibuka. Na ndio mambo yamewaka. Ina maana tusingechoma ilizi tungekuwa tunaibiwa mpaka dakika hii. Na angekopo mtaani. Hii ilikuwa ndo kama kinga yake.
hatari.
Leo ndo wanakuja wanasema, "Oh bwana, bwana kidogo wanauliza jirani, jamani hapa kweli wanapangisha hapa hivi." Hapa yeye kuwatangaza mganga.
Alikuwa anasema mganga,
Watu wanajua si mganga, sababu baada ya kwa mganga mzee Maganga yule. Hao wengine hao leo wamepigwa na wanatangazia wameibiwa, wameibiwa. Tunashindwa hata kuwaelewa. Wewe watu 26 hata kuna mmoja anang'ang'ania, bwana mimi sitaki leo nang'ang'ania hapa hapa nakaa. Kuna namna.
watu walikuwa wanamchukulia kiustaarabu.
Kistaarabu 26. Kuna mmoja anadai alikuja siku hiyo kutoa hela pango, anaona mwenzake anadai funguo, lakini kwanza akatulizwa akamwambia tulia. Au sio bwana? Leo naye amegongana hapa hapa. Bwana mimi sikia huyo udai funguo kumbe anaenda kwa toa hela. Sasa hapo ushangai. Atakuwa labda kwa hela dawa lakini sio bure.
Eti
Habari ndio hiyo. Hawa wajipange.
kaka huyu hapa 600,000, si ndio? Roma roho inamuuma.
Ndio.
Da.
Hapa tunajua hapa ndugu yetu mganga. Hao wanapokuja watuambie, wakitoka wenyewe wanapeana hadi tano. Ah jamaa kwa lini kwa lini tunajua sasa. Sasa leo kimesanuka ndo tunajua kumbe ni kwa kuja kupanga. Ni kwa kuja nini?
Wote hapa kwa jua nini? Kwa mganga. Au sio bwana? Sababu kajenga vizuri na nini. Mtu akiingia akitoka kimya kimya. Agi mwingine kasimamisha kibodaboda chake hapa. Naona bwana.
Kumbe anaenda kutoa hela ya pango la nyumba.
Kumbe anatoa hela ya pango.
Endelea tu kusubscribe, utayajua mengi na mengi zaidi. Lakini hiyo ndo heka heka bibi kutoka Kinondoni kwa Manyanya.